Jameni, jameni, jameni. Asante sana kwa kubaki nasi katika KTN Burudani TV na kwenye show Lembe Lembe. Kwa majina naitwa David Oyuke aka Black Skills, jina ya usanii, na tunazungumzia mambo ya teknolojia. Teknoloji imeharibu relationships ama imefanya ziwe tamu zaidi. Tuko katika chuo kikuu cha Mount Kenya na tuko na panel ya nguvu sana. Tuko na Keisha, tuko na Tizo na tuko na Hobson na tunazungumzia technology. Kuna kitu fulani ilikuwa imechacha kabla tuende mapumziko yani, na nataka muikumbuke, sijui kama mmeisahau ama kama mjaisahau, lakini kama mmeisahau, nataka kuuliza swali fulani. Ukiwa umeenda date na mtu, sio, na ulikuwa umeongea kuihusu kiasi, umeenda date na mtu, mnapendana, mmeongea mitandaoni, yani mnapendana, mafilter vile umesema, ameona ma double tap, hizi vitu zote, lakini sasa wakati umefika, mko date na yuko kwa simu tu, yuko kwa simu tu. Unapenda chakula? Iko poa, iko poa, iko poa. Siku yako ilikuwa poa? Ilikuwa fiti, ilikuwa tu fiti sana. Na uko hapa tu, uko hapa tu, uko hapa tu. Unaweza mwambia nini? Kuna wengine wataenda pia kwa simu yao, wasema haya, uko kwa simu, niko kwa simu pia, tutakula na tutaachana. Unaweza fanya nini chali yako akifanya kitu kama hiyo, ama mademu wenu? Wacha tuanze hapa.
Au mimi kwanza before kwanza tupendane, kunafaa kuwa vitu zingine. By the way, tukipatana weke simu kando hivyo ndio sasa tukipatana tukuwe na our time only, wakati wetu pekee. Nikiweza pata mtu amenipeleka date kwa simu, siwezi kula, naondoka. Itakaa ni kama dharau.
Au utauliza take away uende na food? Utaiacha hapo?
Chakula muhimu.
Utaulizia take away?
Si ndio, lakini sipo itakaa madharau, si poa kufanyia hivyo mtu.
Aha.
Simu inafaa kuwa kando, mapenzi kando, kila kitu na wakati wake.
Tizo, bro, mazee yuko kwa simu mbaya mbaya.
Hiyo story inachoma. So unapatanga, lakini unapatanga sometimes, unajua technology is something very addictive, eh? Saa unapatanga ukizoea ile mazoea, ukizoea tu kukaa kwa simu si ngumu, hata ukijiforce, hata ukipatana na nani ujaribu kujiforce bado inakataa. So mimi nilipeleke dem out nipate ako kwa simu, kwanza nitaangalia tuko at which, ako at which scenario, unaona? Like kwanza lazima nimuongeleshe. Unajua huwezi acha, labda huyo ndio perfect match wako, utamwacha juu ya kitu kama kitu unaweza muongelesha tu, mwambie hey, mazee tulikuwa tumekuja hapa kuongelea 1 2 1 2, wewe achana na stori za simu, tuongee business yenye imetuleta hapo, unaona? So unamuongelesha kama ni kitu imemuaddict sana, unajaribu tu kumueducate hivyo hivyo hivyo, unamwambia hii saa ya simu ni hii, saa ya hizi business zingine ni hii, na you'll be good to go. So mi huwezi acha tu demu hivi juu ya simu hivyo.
Hobson, mtu wetu wa experience, eh? Mtu wa literature, mtu wa lugha, umekuja kuzungumza yani, mmekuja kuchapiana. Yeye yuko kwa simu, ako na mafollowers wake wanazungumza katika inbox, nini nini, anaongea na the girls, na uko hapo, chakula kinapoa. Utamwambia nini? Ama pia utaenda kwa simu yako?
Kwanza kabisa utakuwa unajua dem ulikuwa umemuitia nini. Ye mwenyewe kwa mafikira yake alikuwa amekuitia nini kwa nyumba. Kitu kama hiyo kwanza. Huwezi fanya reaction. Kwanza kabisa kitu ya kwanza unafaa kufanya, ujue nini anachokifanya kwa simu. Maybe alikuwa anafanya kitu very important. Utakuwa umefume hapo kama ni relation, kwa relationship yenye iko si yenye imeanza juzi juzi, like yenye imekaa sana. Lazima ujue anachokifanya nini?
Na kama anacheka kwa simu, anacheka, unamuonyesha.
Anachokifanya ni nini? Ndio nasema aje?
Hapa naongea na client.
Ndio nasema aje client. Sasa ndio nakuuliza, ndio nataka kujua sana. Unajua kuna mtu mwingine atakuexplainia ni aje. Nilikuwa kwa simu sana, kuna kitu nilikuwa na explainia like mom, relative fulani, oh, nilikuwa nataka nipige connection mahali fulani. Unaona kitu kama hiyo ni very important. Yenyewe ukiangalia utapata ni ukweli. Unaona kitu kama hiyo sasa. Kuna ile sasa mimi acha niseme ukweli. Pia mimi niko addictive sana na simu. Hii technology pia yetu. Ukiona tu mtu hivi na WhatsApp tu hivi. Manze kutoka hapo kwanza ni noma. Lakini pia venye my brother amesema hapa, amesema vizuri sana. Kitu ya kwanza, kitu kama hiyo ni kitu unaona tu mtaenda kando, muite meeting tu, muongee. Kupeana chances, ndio maana unasikia in everything you do in this world, you must give a second chance.
That's what I will do personally.
But some take advantage of the second chance.
No, you see, if my lady ame explain kwangu, ameni explainia, I will just understand. But next time nitaangalia tena, ngoja nitaangalia tena hii kitu yenye tulikuwa tumeongelea imelipita ama haijalipita.
Labda ako kwa busy, anajaribu connect.
Tena hiyo next time utakuwa umeona. So utakuwa umerealize something. Ukirealize no dem manze ni kama utaona tu ni kama hakurespect. That's one way of not respecting your partner.
Cyril Mbugu anasema teknolojia imesaidia sana kwa mambo ya long distance relationships. So kwa hivyo yeye haezi ilaumu.
Hiyo hata mimi nilikuwa nataka kuongelea hiyo point.
Aha.
Hiyo kijana. For example, mbona useme hivyo? Mtu ameenda majuu, siku hizi unajua ni WhatsApp call, unaweza muonyesha mahali huko uko aje fit. Unajua hata udemu wako ama tu bwana wako muacha home, atakuwa amefeel fit, ni aje? Mtu wangu ako fit, ako fit like hii WhatsApp calls hizo, tutakuwa umemtumia picha.
Mhm. Mhm.
Si kama ile ya kitambo mtu alikuwa anaenda hata yani lazima uende mpaka kwa posta, uchukue leta ujue yeye anaendeleaje.
Mm.
Manze siku hizi at least unaona kitu kama ndio nakwambia technology pia kuna mahali imesaidia kwa relationship pia, ndio unaangalia both sides.
Aha. Mhm.
But pia nikimesha imeharibu kidogo, pia imesaidia.
Mm.
Ndio nakwambia kama hiyo sasa hiyo point.
Mhm.
Kama ya kitambo, unajua mtu hawezi enda majuu pia, ungoje tu ati oh posta jione mpaka unajua kuna wale watu huko huko mtaani pia mimi mahali natoka ni huko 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 mtaani sana huko.
Eh, eh,
Unaona sasa? Lazima nipande gari mpaka niende mpaka tao, mahali posta iko kitu kama hiyo.
eh, eh. Ndio upate leta.
Niko na swali kwako, niko na swali.
Ndio nipate leta, unaona kitu kama hiyo. Lakini sasa ukiwa home, manze siku hizi bundles ni aje?
Eh, eh, eh.
Si expect. Kuna venye hata Safaricom inaweza kupea imekupea free nini, utaangalia tu hapo uta WhatsApp call kitu kama hiyo.
Mm. Mm. Na mnaweza kubali kuingia relationship hata kama ni ya mbali kwa sababu ya teknolojia?
Yeah.
Hapana.
Mimi nilikuwa nasema, okay, mimi nilikuwa nasema kwani siku hizi for example mimi nikaenda majuu sasa nimeapply visa zinaweza enda.
Nimekataa, mimi nimekataa.
Si nimeacha demu, for example niache bibi yangu home. Mimi nilikuwa nasema hiyo, umemwacha hapo toko mpea habari penye life inakupeleka huko, at least uko mtumia picha vitu kama hizo. Unaona sasa? Nilikuwa naichukulia sasa, hebu chukulia kama kitambo. Lazima mtu akuandikie leta ifike mpaka kwa nini? Lakini siku hizi information inakuwa delivered, it's very easy to be very honest.
Lakini si
Very easy. Lakini sasa kama hiyo mwenye anasema si ati ni lazima mtu akae mbali. Si ni slay queens tu siku hizi na slay oh, wanadetiana tu hapo, mtakuja Kenya sijui nini like tupatane Mombasa tu enjoy life.
Lakini hapo hakuna mapenzi.
Ndio kitu kama hiyo unaona?
Hapo hakuna mapenzi.
Ngoja.
Mapenzi ya mbali.
Ndio maana sasa ku hook up. Si nini? Nakuuliza, unajua acha angalia sasa hii kitu madam. Hata kuichukulia tu hivi. Mademu hapa nje ni wengi. Kulawa mademu sababu si hata hawatapata bwana. Ni warembo ndio. Mimi hujiulizanga swali, mimi nikiangalia streets hivi. Mimi hata shule hivi, mimi naangalianga tu streets nikienda hapo hivyo, naonanga watu wanafanya prostitution hawa. Na ni wasichana warembo mpaka ujiuliza. Mimi mwenyewe nijiulize swali, hata mwingine ajiulize swali, mbona wanajiingiza hapo? But mimi nikuja nikapata jibu. Mimi nilienda hata Mombasa nikapata wasichana wadogo wenye umri wa sister yangu. Mimi najiuliza huyu msichana ni kwa nini nimemkosa? Lakini ni tabia. My friend, ni tabia. Kila mtu anafaa kujua ni tabia. We msichana, the way you call yourself matters a lot. The way we una behave, unaweza enda tu mahali, the way you call yourself mahali hata ukienda hivi, mtu anaweza note tabia yako. Meaning you don't make to be a wife material. Si ati watu wote wenye wameolewa they make, yeah, they don't make.
Or husband material pia. Mm.
Sababu gani? Ni kuwe na kelele ya kuwanyanya kila mahali.
Mm.
Demu wangu hawezi nipenda. Hata kama yeye ni muone sana mwenye ni wife material, hawezi kuwa amenipenda.
Mm.
Atasema ni aje huyu boy? Hapana, huyu hatuwezi elewana naye.
Mhm.
Lakini pia sometimes husaidia.
Mm.
Nyote hamwezi kuwa kwa nyumba muoane, nyote ni vierere.
Mhm.
Moja lazima kuwe ana control mwingine.
Lazima moja ako.
Ngoja kidogo. Boy ni mtu ananyanya huko nje sana.
Moja ndio trend kwa hiyo hao.
Dem pia yeye ni mtu ana huko nje pia na unaelewa hivyo.
Eh.
Hapo kwa nyumba mwezi saidiana.
Eh.
Wacha mtu akuje kulearn. We are in a learning process pia. Mimi nikuja kurealize yenyewe huyu demu ananipenda. Manzi na nani kumkosea. One day one time, believe me not. Hivyo ni kama wewe si mwenda wazimu, utakuja kuketi chini urealize manzi nakosea huyu demu wa.
Mm. Mm.
Utakuja ulearn. Sababu gani?
Emmanuel Kipsang anasema akiendanga date yeye na mke wake lazima wazime simu, wanaweka kwa WhatsApp not available.
Yeah.
Kuna kitu fulani hapa pia kuhusu email.
Wanasema ya kwamba huyu ni dem fulani anaitwa Simon, anasema ya kwamba alikuwa anafanya kazi katika huku ni wapi? Siwezi angalia hiyo jina vizuri, but anasema alikuwa anafanya kazi na alikuwa anazungumza na email na partner wake, na over time waliget kujuana through email, after wakakuja kuoana. So yeye anaona ya kwamba iliwasaidia, lakini Simon alitumia email. Unajua email ni mimi na wewe. Unajua email si addictive. Sijui kama kuna watu wako addicted to email, but email si addictive. So kuna watu ambao wanaweza sema ya kwamba sawa, Simon alitumia email, hiyo ili work for her. So are there some technologies hufai kutumia sana ukiwa kwa uhusiano, na kuna zingine unaweza tumia kwa sababu haitasumbua uhusiano? Email unaweza tumia na email, sio? Lakini Tinder unajua ni ya kudate.
Ah, hiyo ni ya mapicha tu.
Snapchat mapicha.
Ah, ni ya kudate bado, unajua picha ni kitu inakudisplay wewe. So chenye una like, unajua huwezi like kitu upendi. So mtu ata like chenye anapenda. So hapo ndio emotions zinaanza kugeneratiwa. So sometimes unapatanga, yeah, kuna mani zingine zinatengenezangwa za kusaidia na zingine za kuharibu. So kama huyo alitumia email, mi sijui alitumia nini gani kuwin huyo dem.
Lakini hii acha nikumalizia mimi kwa point yangu. For example venye mmesema email si rahisi sana mtu ajue jina email kutumia message. Hiyo nao hata mimi siwezi realize.
I think Simona na sound mature.
Yeah.
Unajua labda ni mambo ya kazi, juu alikuwa anasema anafanya kazi, lakini unajua kama tuseme mko MKU hapa, alafu mnazungumziana na email.
Si rahisi. Si rahisi to be real.
Sasa bado ukuwe na uvumilivu.
So unajua email ni kitu, unajua email ni vitu zinaonekananga official sana. So ukipata dem amekutumia email anakuambia sijui what find out.
Ati find attached picha ya kusmile. Lakini nataka tumalizie tujue maoni yenu ya mwisho, sekunde 15 15 15 tukiwa tunamalizia mambo ya teknolojia. Tumalizie.
Mi wacha niseme teknolojia pia at some point imeharibu sana na pia imesaidia. Na tukuwe tunajua, mimi acha ni advice mademu wetu huko nje kidogo, sababu mimi ni wa kiume. Kidogo tujue hisia za mtu. Sisi kama vijana tusikuwe tunachezea hisia za hao mademu wetu. Kaa yenyewe umerealize demu wako anakupenda, mpe tu time yake. Na mtu mna respectiana, mambo na kuchat oh, mkiwa na mtu hiyo tu tuweke kando, hiyo inaonyeshanga kama hakuna tukuwe na respect. Manze, hiyo inaweza kuwa imesaidia sana.
Shukran Tiso.
So venye mi naweza sema about relationships na technology, mi naweza sema it's just a neutral thing. Ni kitu tu iko 50-50. Itakusaidia ama ikuharibu. Inategemea utaichukulia vipi wewe mwenyewe. So kama wewe ni dem, utumia teknolojia yako vizuri. Kama ni chali, utumia teknolojia yako vizuri, you'll be good to go.
Kesha ukiwa unatumalizia.
Oh, kwa relationship it's all about trust. Technology si mbaya according to maoni yangu, lakini ina depend venye unaichukulia. Inaweza kusaidia na bado inaweza kubomolesha relationship. So the main thing is trust. Mkaa mnaaminiana, relationship itaenda vizuri na bado technology itakuwa, lakini kaa hakuna trust, there's no relationship at all.
Mazee, asanteni sana. Tunashukuru sana Mount Kenya University kwa kutupatia nafasi ya kuzungumzia mambo kama haya katika Lembelembe. Baki nasi katika KTN Lembelembe kwenye mitandao ya kijamii ya Facebook, tuendelee kuzungumza. Kama uko na shida fulani kuhusu mambo ya uhusiano, pia unaweza katuuliza. Tuko na washauri ambao wanaweza katusaidia kwa mambo kama haya. Nasema kutusaidia kwa sababu hata mimi nikiwa hapa bado kuna vitu fulani najua naweza pitia, na kazi ni kusaidiana na kujengana. So tupatane next time katika KTN Burudani TV saa kama hizi tu, ndio tukae pamoja tuzungumzie mambo ya uhusiano, mapenzi, ndoa na kadhalika. Hii ni Lembelembe.